Afanikiwe lazima yawepo mashirikiano ya mzazi, mlezi, mwalimu pamoja na mwanafunzi mwenyewe. Tukifika katika hatua hiyo na tukiwa tuna utaratibu sisi wazazi kuwafuatilia watoto, basi nadhani kila kitu kitakuwa kimekwenda sawa na ule ulinzi unaweza ukapatikana katika maeneo hayo. Vinginevyo bado tutakuwa tunaenda vibaya. Lakini sasa katika hili swala la udhalilishaji bado tuna kazi kubwa, lakini najua kwamba serikali yetu inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi naye anachukia mno masuala haya ya udhalilishaji, lakini na sisi sote tunachukia masuala ya udhalilishaji, na ndio maana sheria zikawekwa kali kwamba yule ambaye atakuwa amemdhalilisha mtoto hatakuwa na dhamana. Lakini bado dhamana kubwa tunayo sisi walezi kuwalinda watoto wetu na kuwawekea mazingira bora ya kuweza kupata elimu lakini na mahitaji mengine. Sheria hiyo ya mtoto ya namba 6 ya 2011, mtoto ana haki ya kulelewa, mtoto ana haki ya kutunzwa, ndiyo sheria ilivyotaka na mikataba mbalimbali ya kimataifa kuhusiana na masuala ya mtoto. Na tumezoea kwamba zamani watu wetu au walezi, majirani wanajua kwamba mtoto wa huyu na mimi ni mtoto wangu. Kwa maana hiyo bado tuendelee na msingi ile ile ya kwa mtoto wa mwenzako na wewe ni mtoto wako, naye awe anakuuma kuliko yule ambaye umemzaa. Tukifanya hivyo tutakuwa tuna malezi ya mashirikishi na malezi ya mashirikiano kwa watoto wetu. Lakini pia jengine, watoto hawa ni waombe wazazi, walimu, watoto wanakuwa na mambo mengi mno, na mambo haya kama hatukukaa nao kwa vizuri tukawasikiliza, ndio ile haki ya kushirikishwa katika maeneo mbalimbali. Watoto wana vitu vingi, lakini mara nyingi tunakuwa hawatupi yale ambayo walionayo kwa sababu tu ya uoga. Lazima wazazi, walimu, walezi tuwe marafiki zetu watoto hawa, ili waweze kutuambia mambo ambayo yanawasibu kutoka nyumbani mpaka akafika skuli au madrasa au chuoni. Anakumbana na vitu vingi njiani, na kama anakumbana na vitu vingi njiani bila ya kukaa naye kwa taratibu na kumuuliza na ukazungumza naye bila ya ukali, mena imani hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kama wana mambo mengi, lazima tukae nao kwa mapenzi ili waweze kusema au kuzungumza yale ambayo yanayowakabili na yanayowakabili hususan katika maeneo ambayo wanaachana na wazazi lakini wanaachana na walimu wao katika mazingira hayo. Kwa hiyo tukikaa nao kwa vizuri, mimi nadhani watatueleza kile ambacho kinachowasibu. Kwa hiyo wakitueleza, na sisi tutaweza kuchukua hatua kabla mambo hayajaharibika. Kwa hiyo nimeona nitoe mfano huu tuone kwamba lazima watoto wetu tukae nao, tuwadadisi, tuwaulize kwa mapenzi, basi tutapata vile vitu ambavyo vipo katika mioyo yao. Na inawezekana tukaibua vitu vingi kabla ya kufika hatua mbaya. Na ndio maana nikasema kwamba unawezekana njiani mtoto kipindi kirefu anatoka skuli, humu njiani anakumbana na mambo mengi. Kuna watu humu ambao wanawaita watoto pengine kwa chipsi, anaweza akamwambia njoo uchukue pesa hii ukanunue pipi. Unaweza sasa, vitu kama hivi ni viashiria vya hatari kwa watoto wetu. Kama hatukushikamana tukakaa na watoto ukaanza kumdadisi, basi na imani ukianza kufanya hivyo watoto mambo mengi watayaibua, na sisi kama walezi au wazazi tunaweza tukaanza kuchukua hatua za haraka.